Wewe Tausi. Ina maana kwamba yale nilikueleza kule ndani umeona ni upuuzi ili utoke huku nje. Eh? Mimi naongea na wewe ndani alafu unatoka nje. Yaani unanidharau mimi, si ndio maana yake? Umekuwa sasa hivi eh? Eh! Tunaongea vizuri, wewe unatoka huku nje. Huku nje kuna nini? Umefuata nini huku nje?
Babu, na mimi nina haki, kwani usinisikilize babu yangu? Mimi sina ndoto za kuwa mchawi. Babu, mimi nina ndoto za elimu. Nahitaji kusoma babu. Ukiangalia wewe mwenyewe hujasoma. Kwani usinipambanie mimi nikasoma? Nije nisaidie maisha hapa nyumbani. Babu, hivi mamangu na babangu wangekuwa ungenifanyia hivi kweli? Kwani unaninyanyasa babu? Au kwa kuwa mimi yatima sina thamani katika ulimwengu huu? Babu, kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Mimi sitaki uchawi, sitaki babu, nishakwambia. Kwa nini unielewi? Babu, naomba unielewe. Mimi sihitaji.
Hey! Kwanza nani alikwambia kwamba unapewa uchawi? Mimi nakupa maisha, kinga yako. Lakini sio uchawi. Wewe uchawi kuonyeshwa rangi yake unajua? Unajua? Acha pumbavu huo na ujinga huo. Sitaki kabisa maneno yako kurudia rudia, sihitaji. Tena ukome kabisa wewe. Maisha yako wewe, manufaa yako, unaona mimi sina maana. Kumbe mjinga mpumbavu wewe, una akili eh? Mimi najua labda nakaa na mtu mwenye akili timamu, kumbe akili huna. Ubongo wako haufanyi kazi. Kama ungekuwa unafanya kazi, usingekataa nakwambia mimi.
Sitaki uchawi. Babu, mimi sitaki uchawi. Naomba nielewe basi, mimi sitaki uchawi.
Hey!
Sitaki uchawi. Babu, mimi sitaki uchawi. Kwani unaye huruma babu yangu? Mimi sitaki uchawi. Naomba nielewe please babu, mimi sitaki uchawi. Babu, mimi sitaki uchawi. Kwani unaye huruma babu yangu? Mimi sitaki uchawi. Naomba nielewe please babu, mimi sitaki uchawi.
Wewe binti wewe. Nyumbani kwenu hakuna wazazi? Yaani mtu mzima kabisa unampita hivi hivi hata kama umuone hivi.
We mzee vipi? Kwani salamu ni lazima au?
Salamu ni lazima kwa mtu mzima. Mtoto lazima ampe mtu mzima salamu. Ndio heshima ya kwetu tulivyofundishwa.
Wazee wengine mnazeeka vibaya.
Ah. Sawa. Endelea hivyo hivyo. Na utaipata heshima. Baba. Sophie.
Sara, kuna kitu nataka nikueleze ambacho kinanitatiza ndani ya moyo wangu. Yaani kinaniumiza sana. Babu anataka nikabidhi uchawi na mimi siutaki.
Uchawi?
Ndio, anataka nikabidhi uchawi.
Kwa hiyo babu yako anataka kurithisha uchawi, si ndio?
Yaani Sara, nimejitahidi sana kumkataa babu, lakini analazimisha nirisi uchawi wake. Mimi siutaki. Utaniharibia ndoto zangu. Na pia nikiukubali Sara, naamini hata mwenyewe utanitenga. Sara, naumia sana.
Cha kukushauri hapo rafiki yangu, uchawi sio kitu kizuri, usikubali. Hakuna mchawi aliyofanikiwa katika hii dunia. Nakushauri tu kama rafiki yako, usikubali. Si unanielewa?
Asante. Asante kwa ushauri wako. Ndio maana nakupendaga rafiki yangu.
Jiweke karibu na Mungu. Babu yako nguvu zote zitamwishia. Sali sana, muombe Mungu hicho kitu kisitokee. Uchawi sio mzuri ujue. Mbona nafika pakubwa hivyo? Yaani cha kujitahidi kusali, muombe sana Mungu, msikia? Sijui ungejaribu kumshirikisha na mama yangu, maana yule mtu wa maombi au hata anakuombea ili mzee wako asifanikiwe.
Shikamoo babu.
Marhaba. Hivi unaitwa nani?
Naitwa Jessica.
Jina lako zuri sana. Sasa Jessica, mimi katika uchunguzi wangu hapa kijijini, katika wasichana ambao niliowaona watulivu na naweza nikaishi naye mtu bila matatizo yote, ni wewe. Nimekufuatilia muda mrefu sana. Kama unavyojua Jessica, pale nyumbani mimi niko na mjukuu wangu tu, sina mtu mwingine yoyote. Sasa naachelea isije katokea watu wakaanza kusema kwamba yule mzee hana mwanamke, labda yule mjukuu wake ndio mpenzi wake, wakati la wala sivyo kabisa, siko huko mimi. Sasa mimi nahitaji sio kukuchezea, nataka nikuoe kabisa. Na kama unajua kwamba pale nyumbani na rasilimali ziko nyingi sana unavyoziona pale, kuna minazi, kuna vitu vingi tu ambavyo kuweza kukusaidia katika maisha yako wewe. Kwa hiyo nimeona kwamba tuko hapa sisi wawili tu, nikuelezee jambo hili,
Sawa, nimekuelewa babu. Nitakupa jibu.
sawa? Kwa sababu una wazee pia inabidi uwaambie, si ndivyo?
Sawa, nitajifikiria alafu nitakuja kwako kukuletea jibu babu.
Ah, mzee.
Naam.
Shikamoo mzee wangu.
Marhaba za leo.
Salama kwema mzee.
Kwema? Marhaba bwana. MWAIKEMWA.
Naam baba.
Wapi tena?
Ah, baba, kiukweli sisi tuna matatizo.
Aha.
Ah, na binti yangu mtoto wa dada yangu alikuja kunitembelea siku kama 2-3 hivi zilizopita, lakini huyo binti yangu amepotea, haonekani.
Ndio. Ndio.
Na kitu kingine nilikuwa na wazo la kuja nyumbani kwako kwa sababu mimi mpaka saizi hapa nimeshindwa, nimemtafuta kote mtaa mzima, haonekani huyo binti. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji sana msaada wako mzee wangu.
Umesema ni mwanamume au mwanamke?
Ni wa kike, ni mkubwa,
Kakubwa kubwa au mkubwa kabisa?
ni mkubwa kwa sababu kwa rika lake anaweza kuolewa.
Mkubwa huyo. Sema sasa kadogo dogo. Kadogo dogo ni kitu ambacho kina miaka 3 4. Huyo mama huyo. Sasa msio mnahangaika, lakini kuna mtu labda akamficha, kwa sababu watu sasa hivi bwana, hasa kina mama hawaaminiki, na ugeni wake huo huo. Anaweza mtu akamwambia njoo bwana, kaa humu ndani. Kakaa kwa kuta mzee anakula kuku tu. Sasa nyinyi mnahangaika tu huko mapolini huko mnauliza watu. Labda muangalie kwanza kwa makini huo.
Hapana. Kwa sababu dadangu nimeishi naye kwa muda mrefu sana. Ina haja kufanya michezo kama hiyo. Kwa sababu kusema tu kwamba kwa wanaume aenda akaishi kwa mwanaume, hapana. Sina imani hiyo kabisa.
Na kitu kingine mzee wangu, kusema kwamba atakuwa ameenda kwa mwanaume sidhani, kwa sababu huyo binti hapa ni mgeni. Ni mgeni kabisa, lakini pia na wasiwasi kwamba pengine kunaweza kuwa na mambo kidogo ya kishirikina, kwa sababu katika huu mji mtu kupotea sio kweli.
Sasa ndio unaposema, kwa sababu huo mji wetu hauna mchezo huo kwamba kuna mtu apotee ghafla tu hivyo. Ndio unaposema kwamba mchunguze kwa makini, si ikawa na mtu kaekwa ndani mwenzenu mpaka siku akitoka mashavu hayo. Nyinyi kawa mmehangaika bure mpaka mjiridhishe sana.
Mimi naona mzee wangu bora tumtafute leo.
Mpaka kesho asubuhi. Asipoonekana mimi nitakuja nyumbani kwako.
Sawa.
Sawa babangu.
Basi vizuri, hilo ni jambo zuri kwa sababu mtakapokuwa mmeangalia kwa mara ya mwisho na mmejiridhisha kwamba mmehangaika huko hakuna mtu, mmehangaika huko hakuna mtu, basi nawakaribisha mje tu nyumbani. Basi karibuni sana.
Asante sana.
Haya basi tutakuona mzee wangu.
Haya sana. Haya, shukrani sana.
Haya, uwe na siku njema.
Haya sana, na nyinyi pia. Najifanya wajanja, eti mji huu hauna mambo hayo. Muwe makini, kila kitu unachokifanya natakiwa muwe makini sana, usimwamini mtu. Shenzi wewe.
Uncle, kuna shida ambayo inanisumbua sana.
Shida gani?
Unajua fika kwamba muda mrefu sana nipo mwenyewe, sina mwenza wangu. Kuna msichana ambaye mimi nampenda sana, na huyo msichana ni mke wa mtu, na sio mke wa mtu tu, ni mke wa rafiki yangu kabisa. Lakini kabla ya kumuoa jamaa yule msichana, muda mrefu sana nampenda. Sasa mambo yangu yakuwa sawa, jamaa akawahi kumuoa, lakini upendo wangu kwake bado upo mpaka kesho. Namhitaji sana kwenye maisha yangu. Naomba unisaidie anko wangu, ndio maana nimekuja kwako.
Msichana mwenyewe anaitwa nani?
Anaitwa Semeni.
Na mumewe?
No, anaitwa Samiri.
Sawa mjomba, lakini unanipa mzigo mkubwa, mzigo wa dhambi. Alafu si unajua methali za wahenga, mke wa mtu sumu, kisu kimeingia kwenye mfupa. Sasa nikuagize kitu. Yule bwana si unamjua matembezi yake?
Yeah, rafiki yangu karibu sana.
Basi mvizie pale anaondoka, anatoka pale nyumbani au sehemu fulani, ufanye kazi ya kumvizia, uchote mnyayo wa mchanga wake. Chota, lakini halahala watu wasikuone, sababu mtu akikuona mmoja tu sije kawa kizaazaa.
Kwa yangu nikishota mchanga nikikuletea kwisha kabisa.
Hiyo kazi nyingine yote niachie mimi, mimi najua nitafanya nini ukishauleta ule mchanga.
Da, nashukuru sana anko. Na ndio maana nikaja kwako, nikajua nikija kwako shida yangu kwisha kabisa.
Da, kwa ndo hivyo tu ndugu yangu, maana muda si mrefu father anataka nipeleke kwenye masuala ya udereva. Nataka na mimi nikaforce, si unajua hapa mjini nitakiwa upambane.
Mambo zenu.
Safi.
Mfuata nini hapa?
Habed. Ina maana mimi mpaka nafika hapo juu nilichokifuata.
Hivi unajitambua kweli? Eh? Ni mara ngapi nimekuzuia usije hapo? Usikanyage hapa. Ni mara ngapi? Leo niko tofauti sana, naomba uondoke.
Abed, mbona mimi nakupenda? Hivi unanipenda kweli wewe? Mbona hujali kuhusu mimi? Kila siku mimi najali kuhusu wewe, lakini unakuwa ni mtu wa kunitesa tu na kunifukuza. Mimi nimekukosea nini? Au kosa langu ni mimi kukupenda? Kwa nini unapenda kuniona nikiwa nateseka? Niigizie basi hata kama unanipenda. Mimi nitaridhika. Usinifanyie hivyo na kuomba.
Sara, sitaki uniharibie siku. Sitaki uniharibie siku.
Abedi, tulia. Sala, ondoka.
Kama unataka kunipiga njoo nipige, mimi niko hapa lakini siondoki. Nipige, niko hapa nakusubiria.
Kwa muelewa basi.
Nimesema siondoki.
Samiri, vipi ndugu yangu? Mbona asubuhi asubuhi unaonekana kama una stress au upo sawa?
Hivi hapa unajua nimetoka kwa mzee Kibode hapo. Juzi tulifanya kazi ya kumwaga zege. Sasa juzi kasema kwamba tutapata jana. Jana tumekwenda napo kasema hela haijaingiziwa benki. Leo nimeamua kudamka kwenda asubuhi sana, lakini cha ajabu naenda pale hayupo. Naambiwa kaenda kwenye kazi zake huko. Kazi ngumu, alafu mtu kulipa naona kama anakupa kitu bure, yani si kwa nini yani.
Sema ninavyomjua yule bwana hana magumashi. Akirudi atakuita tu ukachukue pesa yako. Sasa hapa mimi naelekea site. Leo kuna nafasi ya kazi nitakupigia simu ndugu yangu. Simu yako tu hewani.
Sawa, basi ufanye hivyo, nenda kama patakuwa na chance nipige simu mapema.
Sawa, haina shida.